Liko kwako, lile wazo liko kwako. Yesu wakati unakaa na yeye anaanza kuelezea njia mwafaka ile ambao utafanya ili upate kupumzika vizuri. Sawa sawa.
Ndio.
John 6:35, rudi nyuma kidogo. 6:35 inasema
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
sasa yeye amesema atatukaribisha, alafu yeye ni chakula cha uzima wetu. Uzima wetu unahangaishwa, uzima wetu unapepeshwa mzigo mzito kwa sababu hatujamuingiza Yesu awe mkate wetu, awe uzima wetu, awe chakula chetu.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
Ukishaingia kwa Yesu ukae na yeye, hakuna siku utaona njaa. Atakushipisha kwa kila jambo unaona linakutisha maisha yako.
Amen. Naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Ukija hapa hivi umwamini Yesu, hakuna siku utakosa kiu, haitakufikia. Utapata maji ya uzima, na ukishakunywa hiyo maji hautahitaji tena, hutakuwa na kiu tena.
Ya uzima.
Itategemea sasa vile mwenyewe utampokea Yesu ndani ya moyo wako. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama vile uko hapa hivi, Yesu ako tayari kunywesha maji ya uzima. 44:22 Isaya. Yesu anataka kunywesha maji ya uzima. Maji ya uzima yatoka kwa Yesu. Na ukishakunywa hiyo maji, hakuna siku tena utatafuta utaona kiu. Yale maji ya uzima itamaliza kiu chako.
Amen. Nimeyafuta makosa yako kwa wingu zito.
Kuna mambo mengi ulikuwa unafanya mabaya ikaonekana kwamba umetengana na Yesu. Sasa ukienda kwa Yesu atayafuta yote na utakuwa rafiki wa Yesu.
Amen.
Hata fikiri makosa yenye ulikuwa umefanya hapo awali, atakuingiza kwa nyumba ya utakatifu.
Amen. Na dhambi zako kama wingu unirudie, maana nimekukomboa.
Dhambi zako zenye zilikuwa zimekufunika kama wingu, atakukomboa, atazifuta, atayatoa yale mawingu, alafu akukomboe, atafuta makosa yako yote.
Amen.
Kwa hivyo nokwikasa imberi wa Yesu. Mirembe.
Mirembe.
Ole alala. Shonyala khwikasa imberi wa Yesu akhitsa muno, khandi urule muno utsie khumukhumu ta. Shonyala khurula muno, khandi utsie khumundu urulitsa bindu khumubiri ta. Shonyala khurula muno, khandi utsie bakhwashitsira misima ta. Nuli muno uamue sasa utulie kwa nyumba ya Bwana. Sasa unataka uwe mshirika wa Bwana. Sasa mshirika wa Bwana mpaka lazima tena ujilinde. Hautakuwa tena na vishawishi mtu kuondoka kutoa hapa kupelekwa vitu zingine. Amen. Bandu bandishe basaira ku bandu babo imaleso. Barulitsa bindu kumubiri. Sasa hiyo ushirika wachane nayo. Ukija kwa Yesu, Yesu mwenyewe atakufunga tu na maombi yake. Hatahitaji mwanadamu kufunga hiyo.